Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Holiness TV, leo ni siku nyingine tena Mungu ametupa, na mimi ni presenter wako ndugu Moffat. Leo niko na mchungaji Pastor Calvin Nicodemus Stephano. Pastor, karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na furaha leo kuwa pamoja nawe, lakini naamini pia watazamaji wetu watakuwa na furaha zaidi katika kujifunza.
Ndio. Ndio.
Nina maswali kadhaa ya kukuuliza hapa.
Ndio.
Nimesikia miaka mingi kwamba Yesu anubuliwa kuwa ni Mungu. Je, ukweli wa hili ni lipi? Na ikiwa kama Yesu ni kweli ni Mungu, ningependa kupata ushahidi wa kimaandiko na ukweli wake wa ndani.
Okay. Okay.
Ndio.
Kwanza karibu sana kwa ajili ya kutaka ukweli wako.
Shukran.
Watu wachache sana duniani ambao wanatafuta ukweli. Dunia ya leo watu wengi wanapenda kudanganywa. Katika na ushahidi wa jambo hilo unapatikana katika Isaya.
Ndio.
Watu wengi sana wanapenda kudanganywa, hawapendi kuambiwa ukweli, wanapenda kuambiwa maneno laini. Wanapenda kuambiwa maneno yanayofurahisha wakati mwingi. Lakini wewe umetafuta kujua ukweli, kwamba ukweli wa hilo ni nini. Kwanza ukweli ni kwamba Yesu Kristo ni Mungu kabisa. Hivyo ndivyo ilivyo. Yeye ndiye Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Yeye ndiye ni Mungu aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ushahidi umetaka ushahidi wa kimaandiko. Katika Warumi sura ya 9 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: ambao mababu ni wao, yani mababu wao wanataja hao ni Waisraeli, ambao mababu ni wao hao Waisraeli, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Ndio.
Amina. Andiko la kwanza. Andiko la pili, Tito sura ya 2 mstari wa 23. Tito 2:23, Biblia inasema, na huu ndio ushahidi wa kimaandiko.
Okay.
Biblia inasema 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hiyo ni 2:23, 2:13.
2:13, Tito sura ya 2 mstari wa 13.
Okay. Sawa.
Yako maandiko mengi mengi mengi.
Ndio.
Wakolosai kwa mfano, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo yako mengi ambayo yanazungumza habari ya uungu wa Yesu. Kwa hiyo maandiko hayo yanatoa ushahidi dhahiri kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu, tena sio tu Mungu, lakini ni Mungu mkuu. Manake iko miungu mingine lakini iko chini. Yesu ndiye Mungu mkuu.
Sawa.
Ndio.
Nimesikia maandiko haya, lakini kwenye Biblia hii kuna baadhi ya maandiko ambayo yanaonyesha dhahiri shairi kwamba Yesu si Mungu.
Ndio. Ndio.
Ninaweza kuwa na maandiko ya mfano hapa kadhaa.
Ndio.
Mfano Yohana 8:40, kama utaweza kuisoma hapo.
Okay. Nitasoma hiyo Yohana 8:40 na tuone ukweli wa neno hilo.
Ndio.
Yohana sura 8 mstari wa 40, Biblia inasema hivi: lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyoisikia kwa Mungu. Ibrahimu hakufanya hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo andiko hili linasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu. Okay.
Nilisikia hiyo kweli kutoka kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeye pia manake ameisikia kutoka kwa Mungu.
Okay.
Yes. Lakini pia kama sijui utaanza kujibu hilo au nikupe lingine?
Nitaanza kujibu hili kwanza.
Okay.
Kwanza, Yesu Kristo kwa nini anasema ni mtu? Je, kwa halisia ni mtu? Jibu ni la. Yesu Kristo kwa asili sio mtu. Kwa asili ni Mungu aliyevaa umbile la kibinadamu, na alipovaa umbile la kibinadamu ndio anataja kwamba yeye ni mtu na kama alivyo mtu mwingine ana sifa ya kusikia. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 mpaka mstari wa 8.
Okay.
Wafilipi sura ya 2 inaeleza waziwazi kwamba ilikuwaje mpaka Yesu akawa hivyo alivyo.
Okay.
Filipi sasa sura ya 2 mstari wa 5, Biblia inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, na ya kuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Ndio. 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 Ndio.
Alijifanya kuwa hana utukufu, ndio anaonekana kama mtu.
Okay.
Akatwaa namna ya mtumwa. Kutwaa namna ya mtumwa manake kwa asili sio mtumwa, bali anajifanya, anajiweka kwenye hali ya mtumwa, jiweka kwenye hali ya mtume aliyetumwa. Akawa ana mfano wa wanadamu, ana mfano lakini kwa halisia sio mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, sio mwanadamu bali umbo kama mwanadamu.
Okay.
Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu aliposema habari ya mimi mtu, alisema kwa sababu alivaa umbile la kibinadamu, na kile ambacho kilichokuwa kinazungumza ilikuwa ni mwili wa nje, ndio alikuwa anasema mimi mtu. Lakini uungu uliokuwa ndani hauwezi kusema mimi mtu, kwa sababu yeye kwa asili sio mtu bali ni Mungu.
Okay. Ukisema kwa siri yeye si mtu, exactly unataka kumaanisha nini?
Ndiyo. Namaanisha kwamba Yesu ana asili, alikuwako mbinguni kabla ya kuwako duniani. Asili yake, nature yake, alikuwako.
Okay.
Kwa mfano, Yesu anawaeleza Wayahudi kwamba alikuwako kabla hata ya Ibrahimu. Walishangaa sana kwa sababu anasema kijana mdogo hata miaka 50 hujapata, unawezaje kuwa umemwona Ibrahimu? Kwa mfano, Yohana hiyo hiyo sura ya 8 mstari wa 56 mpaka mstari wa 58.
Okay.
Yesu anawaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Kabla Ibrahimu hajakuwako, mimi Yesu niko. Na anafafanua, anasema Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu. Siku gani?
Nilitaka kuuliza hapo siku gani?
Ni siku ile ambayo Yesu Kristo alimtokea Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18.
Oh, kumbe Yesu alitokea tangu Agano la Kale mimi.
Ndiyo, tangu Agano la Kale Yesu Kristo alimtokea Ibrahimu kwa jina la Bwana.
Okay.
Kumbuka Yesu kabla ya kuitwa Yesu, neno Yesu linapatikana duniani mara baada ya kuvaa mwili, na Yesu ni jina la kazi.
Okay.
Alijiita Yesu kwa sababu ana kazi ya kuokoa. Kwa hiyo neno Yesu maana yake Mwokozi, ndio maana aliitwa Yesu. Lakini kabla ya kuitwa Yesu kule mbinguni alikuwa anajulikana kwa majina kadhaa. Moja ya jina alikuwa anaitwa Bwana. Kwa hiyo Yesu alimtokea Ibrahimu katika Mwanzo sura ya 18 akiwa na malaika wawili. Katika Mwanzo, labda tuangalie hilo, Mwanzo sura ya 10.
Hebu tupitishe hapo tuweze kuisikia vizuri hiyo.
Katika Mwanzo sura ya 18 tunaona Yesu Kristo alimtokea Ibrahimu kwa jina la Bwana na akiwa na malaika zake wawili, na hao malaika ndio walikwenda kuiangamiza.
Ndio. Yesu huyu
Yesu huyu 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 huyu, kumbuka anasema kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko.
wa Agano Jipya.
Na hapa Ibrahimu anasema, Yesu anasema Ibrahimu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Siku gani? Hapa Yesu Kristo alimtokea Ibrahimu akamwambia, mwakani majira kama haya mke wako atapata mimba. Maana yake hiyo ndio siku.
Ah, okay, ni ile story ya pale. Kumbe kuna Yesu pale kati.
Ndiyo Mwanzo sura ya 18.
Hebu tuonyeshe huyu Yesu anaonekanaje pale.
Okay, Mwanzo sura ya 18. Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre. Neno Bwana Yesu ndio anajitaja katika Yohana 13:13, anasema ninyi mwanita mwalimu na Bwana, mwanena vyema, maana ndivyo nilivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Bwana anayetajwa katika Mwanzo sura ya 18 ndiye Bwana Yesu Kristo mwenyewe katika Yohana 13:13.
No. Wale wale walikuwa wakimuita Bwana kama kwa tafsiri hii aliyomuita aliyokuwa anaitwa kipindi cha Ibrahim. Kwa maana ya tafsiri ile yule mtu, maana unasema ni Yesu, lakini exactly hapo
Tafsiri niyo
Unasema ni Yesu kwa maana kwa kutumia jina Bwana, kwamba Ibrahim alitokea na Bwana.
Yeah. Ndiyo, na Yesu mwenyewe amesema Ibrahimu alishangilia.
Ndo nataka kuja hapa.
Ndiyo.
Hiyo Bwana ambayo imetokea kipindi cha Ibrahim na hii Bwana ambayo naiona hapa kwa wanafunzi ambavyo yeye ana reply anasema mnanena vyema kuniita Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Hao walikuwa wakimuita Bwana kama mtu anayemfuata kwa maana ya, yani nataka kujua tafsiri ya Bwana ambayo hawa watu, hawa wanafunzi, hawa disciples waliokuwa wanamuita Yesu.
Okay.
Ndiyo hii Bwana ambayo Ibrahim na kipindi chake walikuwa wanaiportray.
Kwanza kihistoria ni muhimu tufahamu kwa nini wanafunzi wa Yesu na Wakristo wa kanisa la kwanza waliuawa sana.
Okay.
Waliuawa kwa sababu walikuwa wanamuita Yesu Bwana.
Ndio.
Tangu nyakati za kale, ukiita neno Bwana ulikuwa unamaanisha ni Mungu.
Okay. Okay.
Yeremia 10:10 inasema bali Bwana ndiye Mungu wa kweli. Kwa hiyo makaisari au wafalme wa nyakati za kanisa la kwanza walitaka wao waitwe mabwana, na Wakristo wa kanisa la kwanza walifahamu maana ya neno hilo. Kwa walikataa kuwaita wafalme mabwana, bali wao walikuwa wanamuita Yesu ndiye Bwana. Kwa sababu hiyo waliuawa sana. Kwa hiyo neno Bwana lililokuwa linatajwa wakati wa Yesu Kristo lilikuwa linamaanisha kwa maana ya mtawala, kwa maana ya muumbaji, kwa maana ya Mungu. Ndio tafsiri ya neno Bwana tangu nyakati za Yesu Kristo, ndivyo lilivyokuwa.
Nina samani kidogo hapa. Ninaona hii neno Bwana kumbe lina mawanda yake.
Lina upana mrefu sana.
Wakristo leo tunalitumia pasha linaonekana.
Ndio maana Yesu Kristo, labda kabla ya kurudi katika Mwanzo, Yesu Kristo anawashangaa watu mpaka leo.
Ndio.
Anawashangaa watu kwa kuitaita tu Bwana kama walevi. Yesu anakataa.
Okay. Okay.
Yesu anasema kwa mfano katika Yesu Kristo kwa mfano anasema katika Luka sura ya 12, Luka 12 mstari wa 40.
Ndio.